Yourself, yourself, yourself.
Sasa hivi uko Marekani unaambiwa producers wa vipindi vya TV wanajipanga kulipa pesa nyingi ili wapate nafasi ya kurusha hewani harusi ya Blac Chyna na Rob Kardashian. So watu itabidi walipe ili waweze kuona harusi hiyo. Lakini leo mimi nakuonyesha bure kabisa harusi ya Roma na mke wake Mama Ivan ambayo imefanyika Tanga. Tena pamoja na mimi kwenye Clouds E, lakini nakukumbusha kwamba tunaendelea kufanya nyakati zetu kuwa special na kinywaji chetu amazing cha Coca-Cola. Hisia zinanoga zaidi ukifurahia ladha tamu ya Coca-Cola. So uwe peke yako na familia yako au na washikaji zako, ladha tamu ya Coca-Cola itawaamsha na kuboresha kikao. Coca-Cola, onja msisimko na Coca-Cola. Roma Mkatoliki weekend hii ameingia kwenye headlines baada ya picha zake zikimuonyesha anafunga ndoa kusambaa sana kwenye internet. So Roma baada ya kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Ivan, hatimaye amefunga ndoa na mama Ivan, na Clouds ndio ya kwanza kukupa exclusive video kutoka kwenye harusi ya Roma ambayo ilifanyika Tanga kule. Waja leo waondoka kesho ama waja leo huondoki kabisa. Cheki mambo yalivyokuwa.
Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
kama nilivyokuvika mara ya kwanza
kama nilivyokuvika mara ya kwanza tarehe ya 3 ya mwezi wa 10 2015.
tarehe ya 3 ya mwezi wa 10 2000. Amina.
Amen.
Hiyo ilikuwa sehemu ya kanisani na mambo mengine. Baada ya kanisani, kile kitu kikamia Mkonge Hotel huko Tanga. Hapo ndio ndugu jamaa na marafiki wa Roma na mke wake wakafika kwa ajili ya kusherehekea ndoa ya hao wawili. Kwa upande mwingine, hatuwezi kusahau mchango mkubwa wa Ndanda Kosovo na wenzake kwenye mziki wa dansi hapa Tanzania. Jana usiku timu nzima ya CloudsMedia ilikuwa pale Kinondoni, Hana Nasif kwenye nyumba ya zamani ya balozi wa Kongo kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za msiba wa Ndanda Kosovo. Host wa show ya Mamaland Dakota De La Vida alikuwa anasimamia mpango mzima.
Mambo vipi dada?
Salama, habari yako?
Ah, salama. Kwanza poleni na msiba.
Asante na nyie poleni pia.
Ya wa kwetu sote, kwa sababu miongoni mwa bendi ambazo ziliweza kuinyanyua Clouds kipindi kile ni bendi ya Ndanda Kosovo, ile ya Stono Musica na wenzake. Kwa hiyo ni pigo letu sote. Labda ulipokea vipi taarifa za msiba wa Ndanda?
Nilishtuka sana japo nilikuwa najua alikuwa hospitali, lakini imekuwa ghafla mno. Kwa kweli ni masikitiko sana.
Sawa, na ni muda mrefu sana ulikuwa ukimfahamu Ndanda tangu anaingia Tanzania. Kipi ambacho unaweza ukawa hakiwezi kutoka katika kumbukumbu zako?
Msemo wake wa wajela jela ule hatuwezi kuusahau kamwe.
Alivyokuja alikuja yeye Malustonchi, Pacheco, Cardinali Gento, Chaijaba alikuwa kwenye hiyo group, Omari Njenje kwenye kinanda na Christian Magic kwenye drums, iko Autriche huko Ulaya, na Salum kwenye besi. Waliingia hapa kwa kweli, walitukuta sisi tuko na bendi yetu ya Chuchu, wakaja wakakuwa nafika nyumbani wakujusie enzi hizo tulikuwa kwa kweli bendi yetu ilikuwa iko juu kidogo, watu walikuwa wanaipenda. Sasa walikuwa nafaa kitoka kule Kongo wanakuja kuangalia bendi gani inafanya sifa, wakatukuta sisi Chuchu tunafanya sifa, wakaanza kuja nyumbani kwetu kututembelea. Basi nikakuwa nazungumza na Ndanda. Kwa kweli Ndanda kwenye watu wote wana muziki, Ndanda alikuwa ananipenda sana. Alikuwa ananiita pembeni, alikuwa ananifurahia sana juu mimi nilikuwa mtu wa Nikaongea tu lazima acheke.
Basi kama ulivyosikia, kesho Jumatano ndio mazishi na Clouds TV itakuwa pale. Mungu amlaze mahali pema peponi Ndanda Kosovo. Lakini pia kumbuka tunaendelea kufanya nyakati zetu kuwa special na kinywaji chetu amazing cha Coca-Cola. Hisia zinanoga zaidi ukifurahia ladha tamu ya Coca-Cola. Kama nilivyokuambia, uwe na washikaji zako, uwe peke yako na familia yako, make sure kunakuwa na Coca-Cola so that basi iwape waamsha pale na kuboresha kikao chenu au hata kama mna mkusanyiko wowote. Coca-Cola ndo mpango mzima. Onja msisimko na Coca-Cola. Bye bye, hadi kesho.